Mtoto alicheza tumboni mwa mama yake na baba hakuamini macho yake alipoliona hilo. Lakini mama alipokwenda kuangalia, mtoto alikuwa amerudi kuwa wa kawaida. Hivyo baba alijifanya kama hakuliona jambo hilo. Baada ya mtoto kuzaliwa, mama alipuliza puto ili kumfurahisha mtoto wake. Mtoto naye akafuata mfano wa puto hilo na akavimbisha kichwa chake. Mama hakugundua chochote cha ajabu kwa sababu ya puto kuzuia kuona kilicho mbele yake. Baba hakuwa na bahati pale ambapo kidole chake kilivunjwa na mtoto wakati wa kumnyonyesha. Kisha alikojolewa na mtoto alipokuwa akimbadilisha nepi. Usiku wa manane, baba alijifanya kuwa macho na akaleta balbu iliyovunjika karibu na mtoto. Mtoto alimtazama kwa hofu kubwa. Hata hivyo, kabla baba hajapata utulivu kwa siku chache, mtoto aliruka ghafla kutoka kwenye kitanda chake na akaanza kucheza kwa nguvu. Baba aliposikia sauti hiyo na kugeuka, alishtuka sana kiasi cha kuanguka chini. Lakini haikuishia pale. Mtoto alimtazama kwa uso wa ajabu, kisha akaruka juu ya sofa na akaanza kurukaruka chumbani kwa furaha. Baba alikuwa amepigwa na butwaa kabisa.